Kundi la ng'ombe na mbuzi likiwa katika malisho. Hapa ni wilaya Mvomero mkoani Morogoro. Maelfu ya wanyama hawa wakiwa wametoka kwa wafugaji wa maeneo mbalimbali hapa nchini na kuwekwa katika shamba hili la Nguru Hills.
Mradi huu tuna hekta 2328 na imeboreshwa ikiwa na uwezo wa kuchukua ng'ombe 10,000 kwa wakati mmoja na mbuzi 15,000 kwenye feedlot.
Mradi huu katika kiwanda hiki cha Nguru Hills una uwezo wa kuchinja mpaka ng'ombe 100 na mbuzi 1000 kwa siku, uwezo ambao unakiwezesha kiwanda hiki kusambaza bidhaa hii ndani na nje ya Tanzania.
Lengo lake ni kuuza asilimia 80 ya bidhaa zake zote kwenye masoko ya nje ikiwemo nchi za GCC, nchi za Kiarabu ikiwemo Saudi Arabia, Oman, United Arab Emirates, Bahrain, Jordan na Qatar. Lakini pia kuna masoko mengine ya Malaysia, Indonesia na China ambayo pia yapo kwenye listi ya sehemu tunatarajia kuwa tutasafirisha nyama yetu. Asilimia 20 tutaiuza hapa hapa ndani ya Tanzania.
Katika uzalishaji wa nyama, swala la ubora ni sehemu muhimu ya kuzingatia, hasa linapokuja swala la ushindani katika soko la dunia. Ubora wa mifugo kuanzia eneo la malisho na utunzaji wa mifugo ili kuandaa mifugo yenye afya njema na kutengeneza nyama yenye ubora na laini ni jambo linalozingatiwa.
Ng'ombe lazima awe na vibali ambacho ni vet permit pamoja na marketing fee, yani ushuru wa soko. Cha pili, ng'ombe lazima awe na jinsia ya kiume, yani ng'ombe dume. Cha tatu, ng'ombe lazima awe na afya njema. Na cha nne, tunazingatia sana umri. Ng'ombe wote ambao wamezidi juu ya miaka 5 kwetu sisi hatuchukui.
Mifugo hii hupita katika hatua mbalimbali ya uangalizi kabla ya kufikia hatua ya kuchinjwa na kuchakatwa tayari kwa mauzo ya ndani na nje.
Baada ya kupata uzito wa ng'ombe, tukaweka tag, tukaangalia umri wake, pia ng'ombe yule akaoga, anakuja katika eneo husika kama hivi mnavyoona mbele yetu hapa. Eneo hili ng'ombe atapumzika kwa muda wa siku isiyopungua 12. Tunamuisolate ili kuangalia kwamba yule ng'ombe afya yake ikoje ndani ya kipindi chote hicho.
Swala la uchinjaji wa mifugo hasa inayoandaliwa kwa lengo la kusambazwa bidhaa zake kwa jamii pengine ni jambo linaloweza kugusa imani za watumiaji, kwa maana nani amechinja na uhalali wa kufanya jambo hilo.
Pia wachinjaji wetu ni wako certified na BAKWATA na process nzima ya uchakataji ni ya kisasa na ya kuzingatia matakwa ya teknolojia ya sasa iliyopo katika soko la Tanzania na hata la kimataifa.
Kwa sasa mauzo ya nyama nje ya nchi kwa kipindi cha Julai hadi Disemba 15 mwaka jana yalifikia tani 500,158.93, sawa na ongezeko la asilimia 21.7 ikilinganishwa na tani 400,239.42 zilizouzwa kipindi hicho mwaka 2021 huko nchini Katari, huku nchi ya Katari ikiongoza kwa kununua tani 504. Hadi juma lijalo katika makala Shambani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.